Baada ya Gladys Mungai na Ahmed Juma Bhalo kukamilisha mbio za mita 990, ruhusu ni kamilishe hatua ambazo zimesalia kilomita 10. Mimi naitwa Timothy Kipnusu, karibu mtazamaji. Nangwananga na taarifa kwamba mshindi wa nishani ya fedha ya michezo ya bara Afrika mwaka 2019 Mercy Wanjiru aling'aa zaidi wakati wa mashindano ya siku mbili ya riadha ya kitaifa iliyoandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Complex baada ya kushinda vitengo viwili. Wanjiru alishinda mbio za kinadada za mita 5000 leo, siku moja baada ya kushinda mbio za mita 3000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji, huku chama cha riadha nchini Kenya kikitumia mashindano hayo kukiteua timu ya taifa itakaayoshiriki kwenye mashindano ya bara Afrika kuanzia tarehe 21 hadi 26 mwezi Juni jijini Douala.
Mercy Wanjiru wa KDF aliandikisha muda wa dakika 15 sekunde 33.20 na kujikatia tiketi ya kuelekea jijini Douala pamoja na Glorious Chepkirui na Betty Chepchirchir waliomaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia.
Lengo yangu ya kukimbia 5000 leo ilikuwa kuletea jeshi KDF, my employer, medal na kutafuta endurance.
Mike Mukamba na Samuel Chege wa KDF waliwazidi kasi wenzao katika mbio za mita 200 ambazo Mukamba alizishinda huku Chege akimaliza wa pili mbele ya Dan Kiviasi wa Kenya Prisons.
It's my PB because I had a PB of 20.73, but now it is 20.63. I appreciate it. Yeah.
Kwenye fainali ya mbio za mita 10,000 kwa wanaume, Ronsa Kipkorir wa KDF alitoa ushindi kwa muda wa dakika 28 sekunde 33.03 mbele ya Joseph Kiptum na Stanley Njehia waliomaliza katika nafasi za fedha na shaba mtawalia.
Since kitambo sijawahi kimbia 10,000 meters. Ndio nilisikia ni kama mwili imerudi ya kuwanja, nikatia bidii.
Discipline and hard work and patience. Pace.
Alex Ngeno wa Kenya Prisons alihifadhi taji yake ya kitaifa ya mbio za mita 1500 aliposhinda kwa muda wa dakika 1 sekunde 45.01. Nicholas Kiplagat na Timothy Cheruiyot waliridhika na nafasi za pili na tatu mtawalia.
Kwenda Africa, it's part of getting experience. So I'm just going there to prepare for Olympics.
Kwenye mbio za mita 100, Meshak Babu wa KDF alishinda kwa muda wa sekunde 10.35 huku aliyekuwa bingwa wa kitaifa Mark Odhiambo akimaliza wa pili mbele ya Justin Isaboke.
I want to go there and lower my personal best so that I can try to qualify for Olympics.
I know Olympian is a different breed of people, so that's what I want to be.
Mashindano hayo ya siku mbili yaliyoandaliwa katika uwanja wa Ulinzi Complex yalitumiwa kuichagua timu itakayowakilisha Kenya kwenye mashindano ya riadha ya bara Afrika yatakayoandaliwa baina ya tarehe 21 hadi 26 mwezi Juni jijini Douala nchini Cameroon. Nora Mwangi nikiripotia Darubini Michezo.